Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Mwenyekiti wa mtaa wa Wawi atoa neno kufuatia tukio la mtoto wa miaka 10 kujinyonga.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Wazazi na walezi wametakiwa kuwa na tabia kuangalia watoto wao mara kwa mara na kutoacha kuangalia TV peke yao ili kuwaokoa na majanga yanayojitokeza. Mwenyekiti wa mtaa huo ametoa wito mara baada ya kutokea tukio la mtoto Lukman Salim mwenye umri wa miaka 10 ambaye amekutwa amefariki dunia huku mwili ukiwa unaning'inia wakati akiigiza kujinyonga mara baada ya kuona kwenye TV. Mwenyekiti wa mtaa wa Wawi Mjenga Banda ndugu Rashidi Juma amesema kuwa watoto hupendelea kujaribu vitu wanapoviona bila kufikiria madhara yake, hivyo wazazi wanatakiwa kutoacha watoto kuangalia TV peke yao bila ya kuwa na uangalizi wa mtu mzima. Aidha, mwenyekiti huyo amewataka wanafamilia waliopoteza mtoto Lukman Salim kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.